Acha wapite.
Karibisha sana tuombe. Mungu uliye mwema na mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya nguvu zako na mamlaka yako. Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu, e Bwana. Ninanyenyekea mbele zako nikiomba toba na rehema kwa ajili yangu mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya msikilizaji huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume. Ninaomba toba na rehema, e Bwana. Ninaomba damu yako ya utakaso ikatutakase tena, e Bwana. Ninakusia Mungu, takasa madhabahu hii, e Bwana. Watakase watumishi wote waliotumika mahali hapa, e Bwana. Yamkini kuna mmoja wetu ambaye ametokea kama Akani. E Bwana, kasamehe na kufuta dhambi zote na kutusafisha tena. Isafishe Radio Furaha, safisha mawimbi yote, e Bwana. Takasa taifa letu la Tanzania, na ninaomba toba na rehema kwa ajili ya serikali yetu, kwa ajili ya bunge, kwa ajili ya mahakama, kwa ajili ya wizara mbalimbali. E Bwana, ninaomba toba na rehema mbele zako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya matendo mengi mengi ambayo Bwana umeyatenda ukiwa pamoja na mtumishi wako Mabeyo ambaye Bwana aliongoza kwa kipindi hicho. Mungu umekuwa pamoja naye, umekuwa pamoja na taifa zima kwa utulivu mkuu kutoka mbinguni, e Bwana. Na sasa anapoenda kustaafu, naye tunamweka mikononi mwako. Tunaleta dayosisi yetu mikononi mwako, tunalileta kanisa hili, tunaileta familia hii mikononi mwako, e Bwana. Wakati tunapoenda kwenye kipindi kipya hiki cha Amka na Maombi, e Mungu, ninaomba nguvu zako zikashuke katikati ya dayosisi hii, katikati ya usharika huo, katikati ya mtaa huo, katikati ya familia hiyo, katikati ya jamii hiyo, katikati ya mtu huyo ambaye Bwana usiku kucha ameteswa. Ninaamuru nguvu zako zikashuke sasa mahali pale alipo, na ninaamuru nguvu za giza zikapate kutawanyika na kuondoka. Ule udhaifu aliokuwa nao, ninaamuru viungo vyake vikapokea uzima tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu, ninatangaza nguvu zako, uweza na mamlaka zako, e Bwana. Ninanyiza damu yako ya thamani, nanyiza nguvu zako, uweza na mamlaka zako, e Bwana. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, kila ina nguvu za giza ninazikemea sasa. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uzima na afya ndani ya mtu huyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi mpendwa mwana wa Mungu, nikukaribisha sasa tutafakari kwa ufupi tena neno la Mungu. Baada ya hapo tutarudi tena kwenye maombi na maombezi. Kwenye maombi na maombezi, mambo mawili ambayo uyatofautishe ni haya. Mimi wakati wa kukuombea, sio kwamba mimi ndo ninayekuponya, anayekuponya ni Mungu. Kwa mimi nakuombea kwa Mungu ili akuponye. Kwa hayo ndo ambayo unatakiwa kuyafanya na kuyaona. Usije ukainua ukasema fulani ameniponya. Hapana, mwanadamu hawezi kukuponya wala mwanadamu hawezi kutatua tatizo lako, bali Mungu ndo anayeweza kulitatua. Kwa hata mimi nitapeleka haja yako mbele za Mungu inapofika saa, lakini nataka nikuweke tayari kwenye mambo ya maombi na maombezi. Yana mambo, kuna jambo moja kubwa sana, lakini limebeba vipengele vitatu. Jambo la kwanza, weka imani yako, amini ya kwamba Mungu anafanya. Kwa hiyo elekeza akili yako. Hata wakati wa mafundisho saizi tunapopita kwenye mafundisho kwa muda mfupi, amini ya kwamba hili neno ni la kwangu, siseme ni la fulani. Ukiamini ni la kwangu, linaleta uponyaji kwako, linaleta baraka kwako, linaleta uzima kwako, linaleta kitu ambacho haukuwa nacho. Ukiamini, ukiwa na imani ya kupokelea, imani ya kupelekea na imani ya kuishi na hicho kitu, kwako inakuwa kweli. Kwa hiyo wewe fikiri, wangapi wanaombewa, wangapi wanapona, kwa nini wewe upone? Tatizo ni kuamini. Kwa hiyo nataka nikutengeneze moyo wako. Amini ya kwamba neno litakalofundishwa ni la kwako, na ukiliamini, amini ya kwamba Mungu ndo anayekuponya. Ukimwamini Mungu kwa kweli, Mungu lazima afanye jambo ndani yako. Na tunaendelea na kichwa kile ambacho kinasema maombi yenye nguvu mbele za Mungu. Maombi yenye nguvu mbele za Mungu. Kumbuka hiki ni kipindi cha 5 hadi sasa. Kipindi kilichopita hatukuweza kwa sababu ya mitambo haikukaa sawa, lakini leo tunasogea kwenye kipindi cha 5 cha maombi yenye nguvu mbele za Mungu. Neno kuu ni lile la kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 6. Tunaanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango Wa 6 mstari wa 7 hadi wa 9 anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi, kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Sasa angalia namna ya kuomba. Mstari wa 9 ndipo anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Wapi? Hapa tulipo. Wapi? Hapa tunapoishi. Wapi? Hapa tunapoumwa. Wapi? Hapa tuliposhikwa. Wapi? Hapa tulipotekwa. Ufalme wako Mungu uje, ili utusaidie, ili ututetee, ili utupiganie, ili utuvushe, ili uondoe changamoto tulizo nazo. Kipindi cha uchumi mgumu, kipindi cha changamoto za uchumi, ufalme wa Mungu ukija, changamoto za uchumi zinaenda kuwekwa sawa. Kila tatizo ambalo unaliona, ufalme wa Mungu unapokuja unaleta majibu ya maswali yako. Na kumbuka kwamba anaposema ufalme wako uje, jambo la kwanza, maombi ni mazungumzo. Na tunaposema ni mazungumzo, kwa maana unatakiwa upeleke hoja zenye nguvu wakati wa mazungumzo. Tunaposema maombi yenye nguvu, tuna target kwamba hoja zako ziwe na nguvu mbele za Mungu. Na ili ziwe na nguvu, lazima kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye ili ziwe na nguvu. Sawa sawa na kile kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 41 mstari wa 21, anaposema leteni hoja zenye nguvu mbele zangu, leteni hoja zenye nguvu, leteni maombi yenye nguvu mbele zangu. Na tulishaanza kuona baadhi ya vipengele kwamba kipengele cha kwanza, cha pili, cha tatu, na hadi kipindi kilichopita tulifika kipengele cha 9, ambacho kipengele cha 9 kinasema ili maombi yako yawe na nguvu, hakikisha maombi yako ni yenye bidii. Hakikisha una bidii katika maombi. Hakikisha unaweka bidii kwenye maombi. Usiwe mtu legevu. Fanya kuwa na bidii, fanya kuwa mkakamavu, fanya kuwa mvumilivu, fanya kuwa mstahimilivu. Kila jambo usiliogope, usilikatie tamaa. Wewe endelea kupambana, hakikisha hadi tone la mwisho, hakikisha mpaka majibu yametokea, kama Kristo ambavyo yeye alikuwa na bidii katika kubeba msalaba, pamoja na kutukanwa, pamoja na kudharauliwa, pamoja na kunenwa mabaya, pamoja na kutemewa mate, hakukata tamaa, hakuogopa, hakunyamaza, pamoja na Wayahudi kusema maneno ya kejeli, pamoja na wanadamu kutamka vitu vya dharau, lakini hakukata tamaa, aliendelea kuwa na bidii. Alipokuwa na bidii, ndipo ukombozi wa mwanadamu ulipotokea, ndipo usalama wa mwanadamu ulipotokea, ndipo uponyaji wa mwanadamu ulipotokea, ndipo uzima wa mwanadamu ulipotokea. Kwani ni kwa sababu bidii ya Kristo ndio iliyothibitisha kwamba hiki lazima kitokee, lazima kitokee. Hata kuku akikatisha siku, lazima uhakikishe hilo yai litatokea kwa visa. Kwa nini? Kwa sababu siku zake zinakuwa hazijatimilika. Kwa hiyo panahitaji bidii ambayo ni uvumilivu ndani yake. Ukisoma katika ile kitabu cha Yakobo, anasema wa Yakobo 5 mstari wa 16b hadi 17, anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Sio akiomba tu, kwa sababu Mungu sio mganga kienyeji, kwa sababu Mungu sio mwanadamu, kwa sababu Mungu sio mwanaulumange, kwa sababu Mungu sio mjombako. Kwa maombi yafaa sana ukiomba kwa bidii, ukifanya kwa bidii, ndipo Mungu anasema ukiomba kwa bidii, naye Mungu atafanya maombi yako yapate kujibiwa. Na unapokuwa katika maombi yako, mfano mdogo ni wa Hana. Hana huyu mama, pamoja na kejeli za Penina, pamoja na maneno ya kuhani Eli, alitamkiwa maneno mabaya, lakini alisema nimeumimina moyo wangu kwa Bwana ili nipate kupokea majibu yangu. Kwa hata wewe mpendwa, pamoja na changamoto unazozikuta, pamoja na upangaji ulionao, mwenye nyumba anakushambulia, ndugu anakushambulia, jamii inakushambulia, wanasema unajaza choo. Dada, nisikilize mama, usikate tamaa. Mungu ipo hatua mbele yako. Ukiongeza Bidii ya maombi, uking'ang'ana kama Yakobo, maombi mbele yako, mtoto anatokea, afya inatokea, baraka zinatokea. Mpendwa, nisikilize mfanyakazi, unakatishwa na watu wengine, unakatishwa, unashambuliwa, lakini ukifanya bidii kwenye maombi yako, Mungu anakupa majibu yako, Mungu anakupa haja ya moyo wako. Kwa hiyo cha msingi, weka bidii katika maombi yako. Mfano wa pili ni ule wa Yesu mwenyewe alipokuwa Yesu alipomwona yule mwanamke mjane. Yesu alipomwona yule mwanamke mjane, yule mwanamke alisema, aligonga kwa bidii sana kwa yule kadhi dhalimu. Na yule kadhi dhalimu akasema, ijapokuwa simchi Mungu, lakini kwa bidii ya huyu mwanamke, kwa bidii ya huyu mwanamke, ngoja nimpe haki yake. Kwa bidii ya huyu mwanamke. Angalia kile kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, ule mlango wa 11. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 8 kwenda mstari ule wa 13. Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 11 mstari ule wa 8. Anasema, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake. Huyu ni habari ya mtu ambaye amefikiwa na wageni usiku, lakini wale wageni wanahitaji chakula. Ameenda kuomba chakula kwa jirani yake, na jirani yake anasema tumelala, lakini katika kulala kwake anamwambia pamoja na kulala ninahitaji hiki. Alipong'ang'ana, angalia pale mbele anapoendelea, anasema ombeni, ule mstari wa 8 akasema asiyemwacha kumwomba ataondoka, na waambieni ombeni nanyi, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Na ndipo mstari wa 9 anasema nami nawaambieni ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukiangalia mambo matatu amesema, ombeni, tafuteni, afu bisheni kwa bidii, bila kuwa na unyonge, bila kuwa na kutetemeka. Ukiangalia pia ule mlango wa 18, nao ndio ambao utaikuta ile habari. Mlango wa 18 mstari ule wa kwanza ukienda hadi mstari wa 10 au wa 11. Ukiangalia ule mstari anasema, akawaambia mfano wa yule mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Angalia, wasikate tamaa. Ili mpate kuwa na majibu yenye nguvu, mnapaswa kuwa na maombi siku zote. Angalia mstari ule wa 3 au wa pili, anasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hamjali mtu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima, kwa kunijia daima. Kwamba kila saa yupo hekaluni, kila saa yupo mlangoni, kila wakati yupo mlangoni, watamsema, watamshambulia, lakini hajakata tamaa. Ndipo maombi yake yule mwanamke yakatokea. Hata wewe ukiwa na bidii katika maombi yako, nakwambia lazima Mungu akujibu. Lakini jambo la kumi, ili maombi yako yawe na nguvu, hakikisha unaondoa upinzani ndani ya maombi yako. Ondoa upinzani kwenye maombi yako ili maombi yako yawe na nguvu. Ondoa upinzani kwenye maombi yako. Kile kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari ule wa 8, kitabu cha Maombolezo, Maombolezo ya nabii Yeremia mlango ule wa 3 mstari ule wa 8 anasema, naam, nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Kwa maana hiyo, angalia hii sentence, anasema naam, nikilia na kuomba msaada, yani akipeleka maombi, anasema huyapinga maombi yangu. Kwa maana hiyo, kuna wakati Yeremia anapeleka maombi yake mbele za Mungu, lakini pana watu ambao wanapinga, pana vitu ambavyo vinapinga, pana vitu ambavyo vinapeleka vipingamizi. Kipingamizi ni kitu ambacho kinazuia, Ni kitu ambacho kinazuia haja zako. Unapeleka haja zako. Yeremia anasema amepeleka mambo yake, lakini pana vitu vinapeleka upinzani, vinazuia. Kila akipeleka anazuiliwa, kila akifanya hivi anazuiliwa, kila akijaribu afanye hili na hili anakuta maombi yake yanapingwa. Ni sawa na wewe, kuna wakati umepeleka barua za maombi ya kazi yako, lakini unakuta zile barua hazifiki, hazijibiwi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanapinga. Kwa hiyo unajaribu kupambana, lakini haufikii. Unajaribu kufanya hili na hili, lakini haupati majibu yako, kwa sababu kuna watu wanaopinga maombi yako. Ili maombi yako yawe yanafika direct, ondoa upinzani uliopo katikati ya maombi yako na kufika mahali ambapo yanatakiwa yafike. Mbele za Mungu kuna upinzani ambao tunapingana nao. Kuna vitu ambavyo vimesimama mbele yako. Kuna falme za Kiajemi zinapinga usiku na mchana. Kuna falme zimesimama mbele yako zinapinga. Yawezekana pana watu waliosimama mbele yako. Yawezekana akawa ni mjomba wako, ni mzazi wako, ni jirani yako, ni mpenzi wako. Yawezekana anayepinga maombi yako ni mchungaji wako, yawezekana ni mhubiri uliye naye anataka, na nisikilize kwa umakini sana. Asante Mungu kwa kunikumbusha. Na yawezekana, na ndio maana tunataka uwe unakuja kwetu ulete sadaka, tuwe tunakuombea. Kwani ni kwa sababu ukipeleka maombi yako, kwa hiyo tunafanya upinzani ili wewe Mungu asikusikie, ila sisi ndio tusikiwe. Unisikilize kwa makini. Na yawezekana kawa ni mkurugenzi wako, yawezekana kawa ni meneja wako, yawezekana kawa ni mchungaji wako, yawezekana kawa ni mhubiri, yawezekana kawa ni mtu yeyote yule, ila ni mpinzani kwenye maombi yako. Angalia kile kitabu cha Mathayo mlango ule wa 8 mstari ule wa 26, anasema akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wenye imani haba? Nataka nikuonyeshe nini? Mfano wa kwanza wa vitu ambavyo vinaweza vikaleta upinzani kwenye maombi yako. Mfano wa vitu ambavyo vinaweza vikaleta upinzani kwenye maombi yako. Maombi yako upinzani upi? Upinzani ni kitu chochote kinachozuia vitu vyako visifike. Maombi yako, hoja zako, mahitaji yako yasipokelewe. Jambo la kwanza ambalo linaweza likawa ni upinzani wa maombi yako ni imani yako. Na ndio maana pale mwanzoni nimeanza kukuelekeza imani yako inaweza ikawa ni upinzani wa kwanza. Kwa hiyo Yeremia anasema, tazama, ninamlilia Mungu, ninaomba, lakini yanapingwa maombi yangu. Yawezekana imani yako ikawa ni changamoto za wewe usipokee majibu, za maombi yako yasifike mahali husika. Imani yako, wewe fikiri, unasema hivi kweli na mimi nitasikiwa? Ukishasema hivyo tayari hofu, mashaka ukiviruhusu, lazima maombi yako yasifike. Kwa jambo la kwanza au upinzani wa kwanza ni imani yako. Mpinzani wa kwanza wa maombi yako ni imani yako. Kwa mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Imani yako ndani inasemeje? Ndani mwako kuna semeje? Waangalia hata unavyo sita sita. Unasema ila fulani kwa fulani ndio kunawezekana, ila hapa hapawezekani. Imani ulivyoipeleka ndivyo inavyokuwa. Kwa mpinzani wa kwanza wa maombi yako ni imani yako. Jambo la pili la mpinzani, mpinzani wako wa pili, mpinzani wako wa pili ni hofu, woga. Umeweka hofu, umeweka woga. Kumbuka kwenye Ufunuo anasema waoga hawataingia mbinguni. Waoga na wenye hofu, wenye mashaka hawataingia mbinguni. Kwa maana hata maombi yao waoga hayafiki mbinguni. Unisikilize. Pamoja na kwamba wanakucharukia kazini kwako, usiwe mwoga, uwe jasiri. Nisikilize, hata kama watakwambia wanakuachisha kazi, ila sema ukweli. Usimwogope mkurugenzi, usimwogope bosi wako, usimwogope mme wako, usiogope ndugu zako, usiwaogope jamii yako. Woga unaweza ukasababisha ukose baraka zako. Woga, woga. Kwa woga unakufanya hofu Ukiwa na hofu, kuogopa jambo, unaogopa, una wasiwasi, unatetemeka. Nisikilize, hata kama una hoja nzuri mbele ya mahakama, ukiwa mwoga wa kutoa hoja zako, nakwambia hauwezi ukashinda kesi. Ila ukiwa jasiri, lazima hiyo kesi itaenda sawa, lazima utashinda. Kwa nini? Kwa sababu ni jasiri ndani yako. Ujasiri ukiuvaa. Angalia kile kitabu cha Marko mlango wa 4 mstari wa 41. Kitabu cha Marko, Injili ya Marko mtakatifu, mlango ule wa 4 mstari ule wa 41. Anasemaje? Anasema hivi: wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii? Ukiangalia ule mstari wa 40 anasema, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Mstari wa 40 anasema, mbona mmekuwa waoga? Jamani, upepo tu unapiga, mmekuwa waoga, hamuamini, mmekuwa waoga. Mkristo, kinachokutesa ni uoga wako. Hakuna mchawi mwingine zaidi ya uoga wako. Bundi amepiga tu sauti, amepiga sauti, angalia, ameimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ukaingia hofu. Huyo ni bundi, ni ndege kama ndege wengine, kama unavyofuga kuku. Hey, wamekuja kuniloga. Hawajaja kuloga. Tayari wewe uoga wako ndo unaokuloga. Mchawi anakuloga, anamloga aliyemuoga. Jasiri amlogi. Kwa usiogope jambo lolote. Upinzani wa tatu au jambo la tatu ambalo linaweza likakupa upinzani ni roho ya shetani kabisa. Roho ya shetani ambayo inaingia ndani ya mtu. Na ndio maana Yesu akamwambia Petro, shetani rudi nyuma. Kwani ni kwa sababu upinzani uliingia ndani yake. Roho ya upinzani inayoingia ndani ya watu, wanajitokeza ni watu wa kawaida wanaoanza kupinga, ni ndugu zako kabisa ambao shetani ameingiza roho yake ndani ya watu. Wanaweza kawa wachungaji, wanaweza kawa wainjilisti, wanaweza kawa ni yeyote yule, anaweza akajitokeza kuwa mpinzani kwenye maisha yako. Ukiangalia kile kitabu cha Mathayo mlango wa 15 mstari ule wa 23, Injili ya Mathayo mtakatifu mlango wa 15 mstari ule wa 23, angalia ule mstari, anasema hivi, ule mstari wa 23, wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake. Huyu mtu anaomba mbele ya Yesu, anamwelekeza Yesu, nisaidie jambo moja mbili tatu. Lakini hawa jamaa wanamwambia, Yesu, mruhusu huyu jamaa aendage. Kama ambavyo inatokea kazini kwako, kama ambavyo inatokea nyumbani kwako. Lakini angalia pia habari ya Bartimayo. Ukisoma kwenye Injili ya Marko pia mtakatifu, unamwona Bartimayo anawaambia, anamuita Yesu, lakini wanafunzi wa Yesu wanasimama, wanamwambia, unamsumbua mwalimu, wewe nyamaza kimya. Kama ambavyo inatokeaga makanisani, kama ambavyo inatokeaga hata kwenye ofisi mbalimbali, wapinzani wa kwanza ni wafanyakazi wenzako. Wapinzani wa kwanza ni watendakazi wenzako. Wapinzani wa kwanza ni hao ulionao. Wapinzani wa kwanza. Roho ya kishetani imejitokeza ndani ya kanisa. Angalia maskofu na maskofu wanapingana. Angalia wachungaji, angalia wainjilisti, angalia kanisa limekuwa ni upinzani. Angalia kwenye vyama vya siasa, upinzani wanaokupinga kwenye siasa hiyo ni wanachama wenzako, tena kiongozi mwenzako. Tazama wapinzani wanaotokea, ili maombi yako yawe na nguvu. Waondoe hao wapinzani kwanza, waondoe hao wanaokupinga. Angalia kwenye kile kitabu cha Zekaria, angalia kile kitabu cha Zekaria, Zekaria mlango ule wa 3 mstari ule wa 2. Kitabu cha Zekaria mlango ule wa 3 mstari ule wa 2. Kitabu cha Zekaria mlango wa 3 mstari ule wa 2 anasemeje? Anasema hivi, mstari wa 2, Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kiginga kilichotolewa motoni? Ukiangalia ule mstari wa kwanza anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye ampinge. Kama ambavyo wanaokupinga ni wachungaji wenzako uliowasaidia ndio wanaokupinga, ili maombi yako yawe na nguvu mbele za Bwana. Waondoe au wapinzani, wapinzani waliosimama kwenye maombi yako. Wapo wapinzani tulionao kwenye kazi zetu, kwenye familia zetu, maombi yetu. Nisikilize, hata saizi si mmepeleka barua za maombi. We fikiri huyo mkurugenzi ndo mpinzani wa familia yenu, haipendi familia yenu. Unafikiri utapata kazi hapo? Haupati kazi. Na ndio maana binti umehangaika kutafuta kazi mpaka wanatafuta wazini na wewe, na ndipo atakupa ajira. Lakini nataka nikwambie, mwambie Mungu aondoe wapinzani wote waliosimama kwenye maombi yako, nawe utashinda. Nawe maombi yako yatakuwa na nguvu, yatakuwa na uwezo mzuri wa kupambana na kufika hatua nzuri. Nisikilize, mnataka mtaa wenu uwe usharika, hauwezi kuwa usharika kama hao wapinzani wa kiroho waliopo hapo bado mnao, hauwezi. Usharika wenu mnataka usonge mbele, ondoa roho ya upinzani iliyopo mahali hapo. Na upinzani nimekwambia upinzani anaweza kama mchungaji ndo mpinzani, wazee wa kanisa anaweza kama ndo wapinzani, katibu anaweza kama mpinzani, mwinjilisti anaweza kama mpinzani, mhubiri anaweza kama mpinzani, askofu anaweza kama mpinzani, afisa anaweza kama mpinzani, mwenye cheo chochote, maadamu ni mwanadamu. Nisikilize, hata hao watangazaji wa mpinzani wa kwanza anaweza kama meneja wao, anaweza kama mkurugenzi wao, anaweza kama kasisi, anaweza kama mtangazaji mwenzake, anaweza kama yeyote, anaweza kama mpinzani. Kama ambavyo hata mimi, wewe ndo unayenipinga. Wewe si unajijua. Nasema na huyu na huyu. Kondoa roho ya upinzani, ondoa upinzani uliopo katikati yako. Lakini jambo la 11, jambo la 11, ili maombi yako yawe na nguvu, futa hati zote, futa na kutangua hati zote za mashtaka ya uongo yaliyoinuka kwako au mashtaka ya aina yoyote ile. Ukisoma kile kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 mstari ule wa 14, Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14, anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu. Yesu aliona ili maombi yetu yawe na nguvu, akaona afute hati za mashtaka ambazo shetani anatushtaki, ambazo shetani amesimama anatushtaki usiku na mchana. Ili upate kupokea uponyaji, futa hati zote. Pana magonjwa ambayo yamewekwa kwa hati za familia zenu, futa hizo hati, futa, futa. Tamka tu, mwambie Mungu, ninafuta hati zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisikilize, hata Mordekai na Esther walimwambia mfalme Asuero kwamba ni kweli Mordekai ametenda haya, tunaomba ule waraka wake ufutwe, waraka alioandika wa ubaya wa kutuangamiza ufutwe, ili kizazi kinachokuja kisije kikaangamizwa. Angalia ule mlango wa 8 mstari wa 5, kitabu cha Esther mlango wa 8 mstari ule wa 5. Na ndipo Esther na Mordekai wakamwambia mfalme, tunaomba hata ule waraka wake ufutwe, utenguliwe, uondolewe. Ondoa huo waraka waliouweka kwenye kiti hicho. Umekalia kiti hicho kina waraka wa mauti, na ndio maana mauti inatokea mahali hapo. Asubuhi ya leo futa kila waraka. Siku ya leo futa kila aina waraka. Futa, waondoe wapinzani na ufute kila aina waraka waliokuinulia mahali hapo. Ninasikia kuomba mbele za Bwana. Ninasikia kuomba.
Pana watu mmeandikiwa nyaraka ya kwamba hamtafaulu, hamtajenga, hizo nyaraka zikafutike ili uanze kujenga. Wameandika waraka wa kwamba duka lako litafilisika. Tunafuta huo waraka, tunaandika waraka wa damu ya Yesu wa kwamba utafaulu kwenye duka lako, kwenye biashara yako. Wameandika waraka wa kwamba hautaajiriwa, tunaufuta huo waraka kwa damu ya Yesu na tunaandika waraka mpya kwa jina la Yesu Kristo. Kila ina upinzani, roho ya upinzani iliyokaa mbele yako tunaiondosha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ina roho ya upinzani na huo waraka uliosimama mbele yako tunaufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Waraka wa Ahithofeli tunautengua, tunautengua. Waraka wa Hamani tunaugeuza urudi kwao. Kila ina maneno ya nyaraka walizotamka mahali hapo tunazipindua kwa jina la Yesu Kristo. Mahali pale ulipo, simama sasa, tuingia kuomba. Fuatisha maneno haya kwa muda mfupi, na baada hapo endelea kuomba tena na tena. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba asubuhi ya leo, nipe bidii kwenye maombi yangu, nipe bidii kwenye kazi yangu, nipe bidii kwenye ajira yangu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana pale nilipokata tamaa, pale nilipoingiza hofu, pale nilipoingiza wasiwasi, pale nilipoingiza uoga, pale imani yangu ilipotindika. Nipe imani ya kuimarika tena, nisimamishe kwa upya tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nijalie imani thabiti mbele zako sasa. E Bwana Yesu, kila aina ya upinzani uliosimama mbele yangu na uondoa.